Ali alikuwa kijana wa miaka 22 kutoka mtaa mdogo wa jiji la Dar es Salaam. Alikuwa akilea ndoto za kuwa na maisha bora, lakini alikuwa akizungukwa na changamoto nyingi. Familia yake ilikuwa maskini na wazazi wake walikuwa na kazi za kipato cha chini, na hivyo Ali alikuwa akiishi katika mazingira magumu sana. Alikuwa akijaribu kupambana na ugumu wa maisha kwa njia za kutafuta starehe, lakini alikuwa akielekea kwenye njia ya kupotea. Ali alianza kuvuta bangi akiwa na umri wa miaka 16. Alikuwa na marafiki wa mitaani ambao walimfundisha matumizi ya bangi kama njia ya kupambana na uchungu wa maisha. Ilikuwa ni njia ya kupunguza mawazo ya kila siku. Na Ali alijiona kuwa bangi ilikuwa njia ya kumfanya ajihisi huru na kupunguza huzuni. Aliweza kupumzika kwa muda, lakini aliendelea kuwa na mashaka moyoni mwake kuhusu maisha yake. Alijua kuwa aliendelea kuvuta bangi ili kupuuza hali yake ya kiuchumi, hisia za kutokuwa na furaha na maumivu aliyokuwa akikutana nayo kila siku. Miaka iliyopita, matumizi ya bangi yalizidi kuwa sehemu ya maisha yake. Ali alikuwa akivuta kila wakati alipojisikia kuzidiwa na mzigo wa maisha. Alikuwa akivuta peke yake au akiwa na marafiki. Lakini alijua kuwa alikuwa akielekea kutokuwa na nguvu tena. Hali yake ilikuwa mbaya, lakini alikuwa akijifanya kuwa kila kitu kiko sawa. Familia yake ilimwona akibadilika na walijua kuwa Ali alikuwa akielekea kwenye njia mbaya. Walijaribu kumsaidia, lakini alikuwa akishindwa kutambua kuwa alikuwa akiharibu maisha yake. Pia alikuwa na ndoto ya kuwa na maisha bora, lakini alijua kuwa aliishi kwenye giza la maumivu. Ali alijua kuwa maisha yake yalikuwa yanazidi kuwa magumu sana, lakini alikosa tumaini na njia nyingine ya kutoroka. Alijua kuwa alikuwa akielekea kwenye mwisho wa maisha yake. Siku moja Ali alikuwa akitembea barabarani akiwa amejaa huzuni kubwa. Alikuwa akifikiria juu ya maisha yake, akijua kuwa alikuwa akifanya makosa makubwa kwa kutumia bangi. Alijua kuwa alikuwa akijiingiza kwenye kizunguzungu cha giza ambacho hakikuonekana na hakuna aliyeweza kumsaidia. Wakati alipokuwa akitembea, aliona kundi la watu wakiwa wanasherehekea ibada kwenye sherehe za kijiji. Ali alijua kuwa ni ibada, lakini alikuwa na woga mwingi wa kujiunga. Alijua kuwa sio mtu wa Mungu na alijiona kuwa alijichafua kwa maisha aliyoyaishi. Lakini aliendelea kutembea karibu na kundi hilo akiwa na maswali mengi. Alijua kuwa alihitaji msaada, lakini alikuwa akijitahidi kujitenga na yote yaliyokuwa na ukweli. Ali aliendelea kutembea akifikiria maisha yake, lakini alijua kuwa ilikuwa ni lazima kutafuta mabadiliko. Ghafla alipokuwa akitembea kwenye kijiji, aliona mwangaza mkubwa kutoka angani. Alijua kuwa ilikuwa ni ishara ya Mungu, lakini alijua kuwa haikuwa kawaida. Ali aliona mwanga huo ukionekana mbele yake na alianguka kwa magoti akijua kuwa alikuwa mbele za nguvu zisizo za kawaida. Alilia machozi akijua kuwa alikuwa amekutana na Mungu mwenyewe. Ali alijua kuwa alikuwa akikutana na nguvu za kiroho zilizomsaidia kuona njia mpya. Na katika maombi yake huyu Ali alilia kwa maumivu sana na kusema, Baba, siwezi tena, siwezi tena kuishi hivi, nimechoka na hii njia ya giza, tafadhali unisaidie, nipe nguvu za kuanza tena, nimejawa na huzuni, lakini naomba neema yako. Ali alikuwa akilia kwa uchungu, akijua kuwa alikuwa mbele za Mungu ambaye ndiye aliye na uwezo wa kumsaidia kuanza tena. Kabla ya Ali kujua, alijua kuwa Mungu alikuwa amejibu maombi yake kwa njia ya ajabu.
Ali aliona mwangaza ukimjaa mwilini mwake na alijua kuwa alikuwa amepata amani isiyoelezeka. Ali alijua kuwa aliweza kuachana na bangi na alijua kuwa Mungu alikuwa amemsaidia kuvua mzigo wa giza na kuanza safari ya matumaini. Ali alijua kuwa alikuwa ameokolewa, lakini alijua kuwa ilikuwa ni changamoto mpya. Ali alirejea nyumbani akiwa na furaha kubwa na matumaini. Alijua kuwa aliweza kuachana na bangi, lakini alikuwa na hamu ya kufuata njia ya Mungu. Alijua kuwa alikuwa ameokoka na amepewa nafasi ya pili. Ali alijua kuwa alikuwa na jukumu la kuonyesha wengine kuwa mabadiliko yanawezekana. Hadithi ya Ali iligusa na wengi. Alijua kuwa alikuwa na majukumu mengi, lakini alikuwa na furaha kwa sababu alikuwa na matumaini tena. Ali alijua kuwa maisha yake yalikuwa yameanza upya. Ali alikuwa kielelezo cha mabadiliko ya kweli. Alijua kuwa imani inaweza kumsaidia kutoka kwenye giza na kufika kwenye nuru. Usisahau kusubscribe channel hii, usisahau kulike, kucomment kwa hadithi nyingine zinazofuata. Asante na nikutakia siku njema.